Na katika Qur'ani kuna vitu vitatu. Kuna swali na jawabu, kuna jawabu bila ya swali, na kuna swali bila ya jawabu. Qur'ani kuna aya umeuliza swali, ima wauliza ni Makureshi ama ni Mayahudi, wakajibishwa. Kuna swala kuuliza lakini hawakujibishwa. Kuna jawabu limetajwa lakini swala halikutajwa. Sasa ukiangalia katika hili yasalunaka utaona karibu 13, 15, lakini utaona tatu zilikuwa hazina jawabu. Moja ilikuwa ni roho, wayasalunaka ni ruh qul ruhu min amri rabbi, hakuna jawabu lake. Yaani roho ni amri ya Mola. Yaani wale Makureshi waliokuwa na Mayahudi wamuulize Mtume ni nini roho, roho ni kitu gani, iko wapi? Lakini akaambia qul ruhu min amri rabbi, ikaambia mambo ya roho Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi. Kwa masala ya roho hakuna aliwazi kwa Mwenyezi Mungu, na kama alifafanuliwa basi wazungu wangeunda roho. Utaona siku kuna mabauti wale watu wale wa remote, watu wa spaki, utaona binadamu, mtu anaita mtu nyumbani, si binadamu, lakini anafanya kazi za binadamu, anafua, anaosha vyombo, anafagia, mlango dirisha ndio kufungua, na ni kumbe ni maanani baitwa sijui na maboti hapa, robot, marobot hapa, lakini bado roho, na kama roho iko wangelifanya, na roho ikitaka kutoka basi hakuna mwenye kuizuia. Wenyewe kwambia kama roho huzuilika, basi ni yule Malik Shah, yule mfalme Irani, roho yake ilizuiliwa isitoke, kwa sababu Malik Shah akitaka kufa kulikuwepo amezungukwa na madaktari 60, madaktari 60 wamepiga doria wote ma specialist, lakini ile roho ilipotaka kutoka madaktari 60 wote hakuna aliyofanya, hata hakuna aliyosikia wala hakuna aliyeona. Kwa hivyo roho ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Swala la roho likawa halina jawabu na Mungu analo jawabu lake. Swala la pili ni la kiyama, yasalunaka ani saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda Allah, yani kwa kiyama ni Mwenyezi Mungu ajua. Watu Makureshi, maana maswala kwa watu watatu, ima ni Mayahudi ama ni Makureshi ama ni maswahaba, au ni wenye kumuuliza Mtume. Makureshi, Mayahudi, maswahaba. Wakamuuliza kiyama ayana mursaha, wakakabeti nataka kujua kiyama kitakuwa mwaka gani? Siku haijulikani. Kiyama kitasimama siku ya Juma. Juma hii haijulikani, kiyama ni Juma tu. Na kiyama kitakuja kwa namna hiyo, waliokuwa na mchana kitakuja mchana na waliokuwa usiku kitakuja usiku. Na kiyama kitakuja mchana na usiku, kwa sababu sisi ni mchana na wengine sasa ni usiku. Lakini kiyama kikija kitakuwa ni watu wote. Lakini akawa inna ilmuha inda Allah, ilmu yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vingine vyote yalijibishwa, mambo ya miezi, mambo ya kutoa, mambo ya mwezi mtukufu, mambo ya shizi haya ya pombe na makamani, mambo ya ashabi kafi, mambo ya kiyama kana kafiwana kana kwa kuuliza sana. Lakini kuna mahali pamoja limeonyesha jambo katika kila yasalunaka kuna kul, kila kwenye yasalunaka kuna kul. Ukiangalia yasalunaka ni na hila utasikia kul, yasalunaka maana yunfiqun kul, yasalunaka ni shahri haram qitali fi kul, yasalunaka ni khamru wal maisir kul, wayasalunaka madha yunfiquna kul. Kila mahali ni kul, lakini mahali pamoja tu ndio imekhalifu. Ikaulizwa masala ya majabali, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, faqul imeitwa fa'il. Hasa wanazuoni hawakubali kuitwa na kitu, basema kwa nini zote zikawa ni kul kul kul, isipokuwa faqul ilifai na maana gani? Basi wakakhtalifiana kauli mbili. Kauli ya kwanza akasema maanake hili swala lilikuwa halijaulizwa, lakini Mungu alijua litaulizwa, akaleta swala na jawabu lake ili mtume akiulizwa alijibishe. Ndio kaja faqul. Hili swala la majabali lilikuwa halijaulizwa, kisha likaulizwa. Maana mtume aliulizwa wayasalunaka anil jibali, Nini? Majabali makubwa, majabali magumu. Hizi shida zako zote zitaingiana na majabali. Na Mtume alikuwa mtu wa dua ukwambia kwa hivi ukiwa na deni, hata kama ni mfano wa jabali, Mungu atakulipia deni. Hata kwa deni lako kama ni mfano wa jabali, maana jabali ni kubwa. Sasa ikiwa jabali kubwa gumu mengi litasagwa sagwa, je, hizi haja zako zidogo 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 haziwezi kusagwa na Mungu akazipata? Ngale watu walipokuwa na elimu, yani katika mambo mengine kutoa mengine, na nini katika uhodari wa Qur'an, kwa sababu akasema faqul, yani kwa swala hili la majabali ilikuwa halijaja. Mwingine akasema la, maana faqul ilifai katika lugha ya fao ta'qib. Kuna fao ta'qib, maana ta'qib ni kufuatana, yani kuonesha kwamba swala hili likija, Mtume usichelewe kujulisha, kwa sababu ukichelewa kutapatikana shaka, ile shaka ipatikana itapatikana shirki. Kwa hiyo ndio faqul. Pia Kiarabu kuna thumma, kuna wao, kuna fa, zote ni harfat na zote ni na ile thumma ni tartib, ile wao ni tarahi, ile fa ni ta'qib. Yani hili swala likija, ambia Mtume jibisha hapo hapo, fakul yasifu rabbi nasfa, Mungu yale majabali atasaga sana. Unajua majabali Mungu ametaja sana katika kiyama. Katika kale kale makala madraka man qala yawma yakunu jibalu kalini manfur, yani majabali yatakuwa kama zile pamba zimeguza, majabali yatakuwa kupeperuka, majabali kuruka. Kwingine akasema idha jibalu suira, majabali yatafanya nini? Yatapelekeshwa, yani majabali yatakutembea. Haya majabali tunaona ni mazito, basi siku ya kiyama yatakuwa kama pamba, pamba zinakuja upepo. Yatakaofahamu jabali, sisi tuliona jabali juu, lakini ndani hatujui. Wajua ndani ya ukubwa wake namna gani? Jabali waambiwa ndani yake, chini yake, ima ni mara mbili ama ni mara tatu ama ni mara nne. Ikiwa jabali uliona ni futi 10, basi kuna futi 20 chini ama futi 30 ama futi 40. Yaani kule chini ni kikubwa zaidi kushinda juu. Na mfano huu, mfano hayo ndio kiyama. Wewe unaweza kuwa na jino dogo, si jino ni dogo, hebu nitoe liko vipi? Nitatoka dogo. Ukitoa utaona litakuwa kubwa zaidi. Ikiwa jino lako ni inchi moja, tukitoa utapata inchi 3. Na kama uamini, nenda katoe. Kama uamini, nenda katoe jino, angalia vipi kweli ama ni uongo. Makapa kwa kisa cha bwana mmoja, alikuwa anakwenda daktari wa meno, akataka kutoa meno, akauliza bei ngapi? Akabaki jino moja, kutoa ni shilingi 100, nitakutoa jino shilingi 100. Je, mawili? Akabaki bei hiyo 100 tu. Je, matatu? Kama hiyo hiyo. Je, yote? Akabaki 100 tu. Ukitoa jino, ukitoa meno 100 tu. Rahisi sana, basi toa yote. Kumbe rahisi shilingi 100 tu. Wasalunaka anil jibali, wakuuliza wewe majabali, fakul yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu atasagasaga majabali haya. Then ndio kwa masdar nasfa, maana majabali yatakuwa unga unga haya. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu na sisi yale mambo tuliokuwa nayo, ikiwa tuna madeni kama majabali, ikiwa tuna mazito, ikiwa tuna mambo ambayo kama yamefungika, basi Mwenyezi Mungu naye tuombe yansifuha rabbi nasfa, Mwenyezi Mungu naye asage sage yawe sahali yote inshallah taala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yote ziko. Sasa swala la mwisho la leo, swala la leo wayasalunaka anil qarnayn. Kuanzia jana ilikuwa tukieleza kima cha wayasalunaka. Leo sasa tunakuingia katika mada kumweleza anil qarnayn, nani huyu Qarnaini? Qul, Mtume aambiwa sema, saatlu alaykum minhu dhikra, nitawasomea nyinyi kutokana na yeye